Familia ya Kenneth Kinuthia ilibarikiwa na mtoto kwa jina Fidelis Muthoni miezi 15 iliyopita, ila alizaliwa na uvimbe kichwani. Madaktari waliomfanyia mtoto huyu uchunguzi wa kimatibabu walipendekeza asafirishwe hadi Canada kufanyiwa matibabu spesheli, na walifanya hima kuchangisha takriban shilingi milioni 3, pesa wanazodai walitapeliwa na jamaa mmoja waliyemtambua kama mpwa. Kulikuwaje?
Nilikuja kugundua mambo haiendi za baba siku za mwisho mwisho, nilipomuuliza juu hii mtoto anaenda Canada tarehe 18, akaunti ya mtoto iko namna gani? Akasema yeye hajui. Hapo ndipo Wanjau alianza masengenyo yake, akasema pesa hakuna, sina pesa, lakini usijali, pesa itapatikana na tutalipa hii ya ticket.
Familia hii ilifikisha ripoti kwa maafisa wa jinai ambao hawakufaulu kuzipata pesa hizo, mbali na jamaa huyo kutoweka punde baada ya kuhojiwa. Upasuaji wa mtoto huyu ulikuwa umepangiwa kufanyika Jumanne wiki hii.
Tumepoteza hii date ya 18. Sasa tunaomba, na tukaongea na huyo madam kutoka huko Canada, akatuambia ameongea na madaktari na tumepewa chance nyingine ya Friday. Sasa tunashindwa, Friday ikipita tujui vile tutafanya.
Familia hii sasa inaiomba serikali pamoja na wahisani kuwasaidia kumaliza.
Tukaona Wanjau alikuwa anadanganya mtoto ni mgonjwa, hawezi akasafiri kwa ndege juu alikuwa anajua hakuna pesa.
Familia hii sasa inaiomba serikali pamoja na wahisani kuwasaidia kumaliza masaibu yao kwa sasa, kwani zimesalia siku chache tu makataa waliopewa na madaktari husika nchini Canada kukamilika. Chris Oyer, QTV.